Ikiwa ni siku iliyopangiwa maandamano ya wanaazimio jijini Nairobi, shughuli katika mji wa Machakos ziliendelea kama kawaida, huku wafanyabiashara wakiendelea na biashara zao. Wafanyabiashara hao wakisema kuwa maandamano hayo si ya kikatiba na kuwa yanaweza kusababisha uharibifu wa mali na hata kusababisha maafa.
That thing is unconstitutional and it's not right. For me, that one is it's bad. Could use dialogue or any other ways, but don't use conflict to fight. Conflict does not bring peace in between. People will die, destruction of many things.
Maandamano, hakuna maandamano peaceful. So juu mi napenda maisha yangu, mi sitaki kukula tear gas ama niumizwe, better tu nikae tu indoors. Yeah, mazee, si fiti, si fiti.
Dai kuwa biashara zao ni muhimu na kuwa suala la kufunga biashara ili kuandamana halitawapatia riziki mwisho wa siku.
Siwezi funga kazi niende maandamano. Juu hata nikifunga kazi usiku hadi familia yangu itakuwa inataka kukula chakula. Mtoto atakuwa anataka diapers. Sasa hata nikifunga shop niende maandamano nitatoa pesa wapi? Eh? Na leader wa maandamano ataniwekea kamia kwa simu ati hiyo siku ati yo nini umekuwa maandamano nitakurushia kakitu.
Wafanyabiashara hao walilalamikia gharama ya maisha na kuitaka serikali ikiongozwa na Rais William Ruto kusikia kilio cha Wakenya ili gharama ya maisha ishuke na maisha yaimarike.
Ukiangalia maisha mahali penye imefika saa hii, watu wanalia sana, hakuna chakula, watu wanateseka. Ukiangalia kiangazi ndio hiyo, ukiangalia bado maisha itaki kupungua, unga ndio hiyo imezidi karibu ifike 300. Ukiangalia mafuta pia ndio hiyo imezidi, na unapata sana sana wazazi wanalia sana juu ukiangalia wazazi bado wanahitajika shuleni, wanahitaji karo wapeleke watoto shuleni, lakini mambo imekuwa imezidi sana, maisha imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo tungeomba sana Rais William Ruto uangalie sana uchumi umeenda juu sana, usikie kilio cha wananchi. Penye ulikuwa umewaahidi ukiwaitisha kura, angalia hizo promises umemake, watu wazidi kufurahi na tutashukuru sana uchumi ikienda chini.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.